Wa ligi ya Saudi Arabia wamepania kweli kweli. Wametangaza kuitaka saini ya Kylian Mbappe, mshambuliaji wa Ufaransa na klabu ya PSG, kwa dau ambalo linasemekana kuwa ni euro milioni 300. Ni hela nyingi. Baada ya kutangaza punde, mchezaji ambaye kwa sasa ni kocha wa mpira wa kikapu Antetokounmpo ametangaza kwamba anataka kwenda kuwa mbadala wa Mbappe, yani asajiliwe wewe kwa mbadala wa Mbappe. Dau lilotangaza ni kubwa na likifanikiwa huenda likavunja rekodi kwa sajili nyingi zilizowahi kufanyika, sajili kubwa kama ya Neymar, Cristiano Ronaldo, Messi. Mwanzo ligi ya Saudi Arabia ilikuwa inamtaka Lionel Messi na klabu zilizokuwa inamtaka ilikuwa ni Al Hilal. Hapa imeonyesha Antetokounmpo akifanya kama mazoezi hivi, alafu amesindikiza na caption akasema ameweka kiasi cha pesa, amesema Saudi Arabia Pro still need a striker. Antetokounmpo amefanana sana na Kylian Mbappe. Watu wameendelea kushare zile picha za utoto zinazomuonyesha dhahiri kabisa amefanana na Mbappe, na hii ndio sababu ambayo imemfanya Antetokounmpo mwenyewe kuomba achukuliwe badala ya Mbappe. Hii ni kama joking, lakini baadaye sana Kylian Mbappe inaonekana amekuja kulitweet tweet nyingine ambayo Antetokounmpo alikuja kuiposti tena baadaye. Tweet nyingine ambayo Antetokounmpo mwenyewe ameishare, amekwambia Al Hilal you can take me, I look like Kylian Mbappe. Yani Al Hilal mnaweza mkanichukua mimi, nimefanana kabisa na Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ametweet hiyo tweet na amesindikiza na caption ya emoji nyingi za kucheka kwamba ni kama fani hawa wawili inaonekana wana ukaribu. Asante kwa kuniangalia, mimi naitwa LG, subscribe my YouTube channel for more info and update. Thank you.